Mwanaume, baraka zote za mwanaume zimebebwa na mwanamke. Mwanamke ndiye aliyebeba baraka zote na mafanikio yote ya mwanaume. Biblia inasema katika Mithali 18 mstari wa 22, anasema apataye mke apata kitu chema, naye hujipatia kibali kwa Bwana, hujipatia kibali kwa Bwana, hujipatia mafanikio kwa Bwana. Kwa hiyo mafanikio ya kila mwanaume yamebebwa na mwanamke. Ndio maana unatakiwa uishi kwa akili na mke wako, ili kila alichokibeba kiweze kutokeza kwako. Naona kikitokeza katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Anasema tena katika Mithali 12 mstari wa 4, anasema mwanamke mwema ni taji ya mumewe. Kwa hiyo mwanamke amekusudiwa kuja kuwa taji, kuwa mafanikio katika maisha yako. Naona ndoa yako ikiinuka tena na kufanikiwa kwa upya katika jina la uweza la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Usisahau kutumia ujumbe mfupi kama una swali, unahitaji maombi na maombezi. Baada ya kipindi hiki utatuma ujumbe mfupi kwenye namba 0753230634, 0753230634. Utatuma ujumbe wako kwenye namba hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alikuwa anamaanisha jambo la nne, kwamba kwa nini uishi na mke wako kwa akili? Kwa sababu mwanamke ndo anayekamilisha uwepo wa Mungu katika ndoa. Mwanamke ndiye anayekamilisha uwepo wa Mungu katika ndoa. Mathayo 18 mstari wa 20. Mathayo 18:20 anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Na Mungu alimkusanya mwanaume na mwanamke, akasema si vema wa mtu huyu awe peke yake. Kwa hiyo wamekusanyika kwa kusudi la Mungu. Mungu amewaweka mwanaume na mwanamke kwa kusudi lake. Kwa hiyo mahala popote alipo mke na mume pana uwepo wa Mungu, na anayekamilisha uwepo wa Mungu ni mwanamke. Ndio maana Mungu akasema ishini na wake zenu kwa akili. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo lingine, mwanamke ndio mjenzi mkuu wa familia. Wewe mume usipoishi vizuri na huyo mke wako, familia lazima ife, familia lazima ibomoke. Familia haijengwi na mume, familia inajengwa na mke. Mke ndio mjenzi mkuu wa familia. Mithali 14 mstari wa kwanza. Mithali 14 mstari wa kwanza anasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu hubomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu aliposema ishini na wake zenu kwa akili, anamaanisha familia inajengwa na mke. Mlezi mkuu wa watoto ni mke. Hekima kubwa watoto wanaipata kwa mama kabla ya kwa baba. Kwa hiyo mama ndio mlezi mkuu, ndio mjenzi mkuu wa jamii na ndio mjenzi mkuu wa taifa. Ndio maana akasema, enyi waume, ishini na wake zenu kwa akili, msiwachokoze. Mkiwachokoza mtazuia maombi yenu, mtazuia vibali vyenu, mtazuia mafanikio yenu, ili maombi yenu yasije yakazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke ndio mjenzi mkuu wa familia. Mwanamke ndiye aliyebeba familia. Mwanamke anaweza kuinua familia au kuua familia. Ndio maana watakiwa uishi naye kwa akili. Msiwachokoze wake zenu, msiwaumize wake zenu, wamebeba mafanikio yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alikuwa anamaanisha nini wakati anasema ishini na wake zenu kwa akili? Alikuwa anamaanisha jambo hili hapa: mwanamke ndiye mlinzi mkuu wa mwanaume au wa mumewe. Mke ndio mlinzi mkuu wa mumewe. Mke anaweza kukuua au anaweza kukufanya uwe hai. Ndio mlinzi mkuu wa hatima yako, ndio mlinzi mkuu wa maisha yako. Yeremia sura ya 31 mstari wa 22, Biblia inasema Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Mwanamke ni mlinzi mkuu, ana uwezo wa kulinda, Ana uwezo wa kufanya uwe mtu yule aliyekusudiwa awe katika maisha. Ana uwezo wa kufanya uonekane zawe anavyotaka uonekane. Ana uwezo wa kutokezesha wewe mumewe ukawa mtu yule ambaye Mungu amekusudia awe. Ana uwezo wa kulinda kwa maombi, ana uwezo wa kuombea, ana uwezo wa kushauri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yeye ndio anayejua moyo wako, ndio anayejua jinsi ulivyo. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anasema ishini na wake zenu kwa akili, alikuwa anamaanisha huyo ndio mlinzi wako. Ukiishi naye vibaya unaweza ukafa. Ukiishi naye vizuri lazima utakuwa hai, lazima utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Namba zetu za simu ni zile zile, 0753 23 06 34, 0753 23 06 34. Unaweza kutumia ujumbe mfupi au ukapiga baada ya kipindi hiki kwa ajili ya ushauri na maombezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anamaanisha alipokuwa anasema enyi waume ishini na wake zenu kwa akili, msiwachokoze ili maombi yenu yasije yakazuiliwa. Maisha ya wanaume wengi leo yamezuiliwa, hayaendi, wanapambana hawaendi, wameumiza wake zao, wamewajeruhi wake zao, mioyo ya wake zao imefunga.
Mm.
Moyo wa mwanamke ukifunga juu yako, kibali chako kinafunga, mafanikio yake unafunga, kila kitu kinakuwa kiendi, kwa sababu kibali chako, mafanikio yako yamebebwa na mke wako.
Mm. Mm.
Yeye ndiye mlinzi mkuu wa familia yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo lingine Mungu alikuwa anamaanisha hivi, Mungu ameweka nguvu nyingi kwa mwanamke kuliko kwa mwanaume. Mwanamke ana nguvu nyingi za Mungu kuliko mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7, anasema kama chombo kisicho na nguvu, enyi waume ishini na wake zenu kwa akili na kuwapa heshima kama chombo kisicho na nguvu. Kwa nini aseme chombo kisicho na nguvu? Mwanamke anaonekana na nguvu kwa nje tu, lakini kiuhalisia mwanamke ana nguvu isiyo ya kawaida. Ndio maana leo wanaume wengi anakaa baa mpaka saa 9 akiogopa kwenda kwa mke wake. Mtu dhaifu hawezi akawa hivyo hata siku moja. Mungu amewekeza nguvu kubwa kwa mwanamke. Anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28, anasema Mungu alivichagua vitu dhaifu ili aviaibishe vyenye nguvu. Kwa hiyo anaposema kama chombo kisicho na nguvu, ina maana Mungu amekiempower. Mungu amemwezesha mwanamke, ameachilia uwezo mkubwa kwa mwanamke. Ndio maana mwanamke ana nguvu isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akasema ishini na wake zenu kwa akili. Mnaweza kuona kwa nje ni kama ni dhaifu, lakini sio dhaifu, ndani wana uwezo mkubwa. Tuangalie kwa kifupi nguvu alizonazo mwanamke ndani. Mwanamke ana nguvu gani ambazo Mungu ameachilia ndani yake? Nguvu ya kwanza, mwanamke ana nguvu ya kumfanya mwanaume awe the way alivyokusudia yeye awe. Ana uwezo wa kumtengeneza mtu, ana uwezo wa kumtengeneza mwanaume, ana uwezo wa kumtokezesha, ana uwezo wa kumpendezesha, ana uwezo wa kumuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mithali 31:23 anasema mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee au wakuu wa nchi. Mume wake hujulikana langoni. Nani anamfanya mwanaume kujulikana? Mwanamke ndio anamfanya mwanaume ajulikane. Sura ya mwanaume yoyote unayemwona leo aliyeoa ndio sura ya mke wake.
Mm.
Utaona maisha yoyote anayoishi mwanaume leo aliyeoa ni sura ya mke wake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mwanaume ana stress haeleweki, ni sura ya nyumbani kwake, ni sura ya mke wake.
Mm.
Maana yeye ndio mwenye uwezo wa kumtokezesha na kumfanya awe jinsi anavyotakiwa awe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu ya pili alionayo mwanamke, mwanamke ana nguvu ya maongezeko ndani yake. Ni kama shamba, ukimpa mbegu yeye atakupa mtoto, ukimpa wazo yeye atakupa mpango kamili wa hilo wazo. Ukimtukana atakutukana mara mbili, ukimdharau atakudharau mara mbili. Ana nguvu.
Ongezeko ni automatic. Kwa hiyo ukijua namna ya kupanda mbegu ndani ya mwanamke, atakuletea mafanikio ambayo hujawahi pata. Ni nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yake, ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya mwanamke.
Mm.
Ndio maana anasema ishini na wake zenu kwa akili. Akili maana yake hekima. Hekima maana yake nini? Jua nini cha kufanya unapoishi na huyo mwanamke.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Nguvu ya tatu, mwanamke ana nguvu ya kuatamia, ana nguvu ya kusababisha kitu mpaka kitokee. Kama aliatamia au alibeba mimba miezi 9 na mtoto akatoka, ana uwezo wa kuatamia wewe na ukatokeza katika mafanikio yako yasiyo ya kawaida.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mwanamke ana nguvu ya kuhifadhi, yeye ni kama benki. Ndio maana hata jina benki ni jina la kike, kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kuhifadhi fedha ndani, ana uwezo wa kuhifadhi vitu. Kile unachotaka kiwe kwenye ndoa yako, kama ukimshirikisha fedha zako, ana uwezo wa kuhifadhi mpaka hizo fedha. Lakini ikiwa una mke aliye sahihi, wengi wana wanawake wasio wa kwao, wengi wana wanawake wasio sahihi. Hey, mwanamke yeyote anayekupasua kichwa sio sahihi kwako. Ni sawa na mtu ameenda dukani amechagua saizi ambayo sio ya kwake. Kila mwanaume duniani na mwanamke wake. Inakuwa kosa kubwa ukikosea ukaoa mwanamke asiye wa kwako. Ndio wale wanaolia, na shida inakuwa ni moja, wengi wanakwenda kuangalia kwa macho. Nimeanza mwanzoni kukwambia watu wote ni wazuri, lakini sio watu wote ni sahihi kwako.
Mm.
Wanawake wote ni wazuri, lakini si kila mwanamke unayemwona ni sahihi kwako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwanamke mmoja tu sahihi kwako, na ukikosea kumpata umekosea kila kitu.
Mm.
Ndio maana wengi leo wanalia kwenye ndoa, wengi leo wanapata shida kwenye ndoa.
Mm.
Mwanamke, utumii nguvu zako kumtafuta wewe. Mke mwema mtu hupewa na Bwana.
Mm.
Mungu alisha set, kama mwanaume uko duniani basi mke wako naye yupo, kama mwanamke uko duniani basi mume wako yupo.
Mm. Mm.
Lakini wengi kwa sababu ya kuangalia kwa macho, anaona kitu kizuri kwa nje, anafikiri ni sahihi kwake, kumbe sio sahihi. Wanaume wengi ndo wanalilia hapo na wanapata shida hapo, kwa sababu wamepata vitu ambavyo sio sahihi kwao.
Mm.
Wameoa wako navyo ndani na vinawapasua vichwa. Huyo mke ni wa mtu fulani, lakini wao walimchukua ukamweka kwako, sio saizi yako.
Mm.
Hey my God.
Changamoto.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Mm. Mm.
Mwanamke ana nguvu kubwa ya maombi ndani yake. Moyo wa mwanamke na wa Mungu viko karibu sana. Mungu hajaita wanaume waje kuomba, ameita wanawake waje kuomba.
Mm.
Mwanamke ana nguvu kubwa ya maombi ndani yake. Yeremia 9:17-18. Ana nguvu kubwa ya kumbeba mwanaume, ana nguvu kubwa ya kubeba watoto, ana nguvu kubwa ya kubeba taifa.
Mm.
Mwanamke uwezo uko ndani yake. Ndio maana akasema ishini na wake zenu kwa akili. Huo ni uwezo ulioko ndani ya wanawake wengi. Lakini wanawake wengi leo wa uwezo hawaonekani kwa sababu wananyanyasika ndani ya ndoa, wanateswa ndani ya ndoa, wamesalitiwa ndani ya ndoa, na ndoa nyingi haziendi, zimegoma, zimekataa, mafanikio mengi yamekataa, hayaendi.
Mm. Mm.
Wanaume hawaoni chochote, anafanya kazi kama tembo, lakini anakula kama sisimizi. Alichokifanyia kazi hakioni, haoni mafanikio yoyote.
Mm.
Zaidi sana anafanya kazi ngumu, lakini ni kama anaweka kwenye mfuko uliotoboka.
Mm.
Haoni fedha. Kila kazi anayoshika haoni maendeleo.
Mm.
Amekuwa mtu wa kutangatanga, lakini kumbe kuna machozi ya mtu nyumbani analia, ameumizwa. Usitegemee utafanikiwa kama umemuumiza mke wako.
Mm.
Usitegemee utafanikiwa kama umeumiza familia yako.
Mm.
Usitegemee utakwenda mbele. Usitegemee utaenda popote pale. Haufiki mbali, mwisho wako ni hapo.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mm.
Mwanamke ana nguvu ya ushawishi ndani yake,
Mm.
ana nguvu ya kusababisha mambo yatokee.
Mm.
Ndio maana kwenye matangazo leo maeneo mengi wanatumia wanawake na sio wanaume, kwa sababu ndani ya mwanamke kuna nguvu ya ushawishi, kuna nguvu ya kusababisha vitu vitokee na vitu vije kwake.
Mm. Mm. Vitokee. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nguvu nyingine ambayo Mungu amempa mwanamke, mwanamke ana nguvu ya kufanya mambo zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Anaweza akawa anapika huku anafua, huku anadeki, huku anafanya kitu fulani. Wana uwezo mkubwa, kitu ambacho wanaume hawawezi.
Mm.
Lakini Mungu ameweka uwezo huo ndani ya mwanamke.
Mm.
Mwanamke ana nguvu kubwa isiyo ya kawaida, lakini ana nguvu kubwa ya hisia. Wanaume wengi ndani ya ndoa waliotoka nje ya ndoa wanafikiri wake zao wajua, wake zao wanajua. Na ndio maana mwanaume akifika tu mwanamke anajua huyu mwanaume katoka wapi, anaishi, ana nguvu kubwa ya kuishi tofauti na mwanaume. Ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya wanawake. Wanawake wana nguvu, ndio maana Mungu amesema, enyi wanaume ishini na wake zenu kwa akili. Hicho sio kiumbe dhaifu, kimebeba tu umbo la udhaifu, lakini ndani yao wana nguvu, wana nguvu ya kupeleka unakotakiwa uwe. Mwanamke akilia huwezi kwenda mbali, huwezi kutokeza. Wanaume wengi leo maisha yao yamegoma, wengi leo wanatangatanga, wengi leo wana stress kwa sababu ya wake zao. Na mbaya zaidi, huwa umekosea kuoa, ukawa mtu ambaye sio sahihi kwako, ukawa mtu ambaye sio wa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Enyi waume, ishini na wake zenu kwa akili. Mungu ana akili kubwa sana aliposema hivyo, msiwachokoze. Amesema ishini na wake zenu kwa akili na kuwapa heshima. Kiumbe dhaifu unaweza ukampa heshima eti na kuwapa heshima. Kwani wapa heshima? Wana nguvu ya kuwabeba, wana nguvu ya kufanya mume uwe yule aliyekusudiwa na Mungu. Bila huyo mwanamke hujakamilika na huwezi kufika popote. Wamebeba uwepo wa Mungu na wanakamilisha uwepo wa Mungu katika maisha yako. Usimdhalau huyo mwanamke na usimchukulie ni kitu. Huyo ni mtu. Mke sio kitu, ni mtu. Wengi leo wanachukulia wake zao ni vitu. Ukimchukulia mwanamke kitu utamdharau na utaona uwezo aliobeba ndani yake. Usimchukulie kitu, mchukulie ni mtu, na usitake kummiliki. Huwezi kummiliki mtu. Tunamiliki vitu na sio mtu. Mtu ana uhuru wake. Ukiingia tu kwenye eneo la kumiliki mtu lazima mkosane, utaingilia mpaka uhuru binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Unataka uwe na ndoa iliyo bora, mpende mke wako, mthamini mke wako, mheshimu mke wako, msikilize mke wako, mpe sikio lako. Sio unawapa sikio wanawake wengine wala watu wengine. Mpe sikio mke wako, msikilize mke wako, jali hisia zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume wengi hapo wamefeli. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume tunakwenda kwa akili, wanawake waendi kwa akili kama sisi. Wanawake wanaenda kwa moyo, kwa hisia. Na ndio maana jambo litakalomuumiza mwanamke akikwambia mwanaume unadharau. Kwa nini? Wanawake na sisi ni tofauti, wao wanakwenda kwa moyo. Ndio maana kuna mambo ambayo yakitokea wao kwako unaona la kawaida sana, lakini kwake yeye linamuumiza. Wanaume wengi wamefeli hapo kujali hisia za wake zao. Ukishindwa kumsikiliza ndani, atatafuta mtu wa kumsikiliza nje. Ukishindwa kumthamini wewe, akilia huwezi kufanikiwa. Ukimdharau akilia, huwezi kufanikiwa. We mume, maisha yako yako mikononi mwa mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mpende huyo mke wako, mthamini huyo mke wako. Na wewe mwanamke, submit, nyenyekea, tii kwa mke wako, tii kwa mme wako, msikilize mme wako. Mtakuwa na ndoa bora ambayo haijatokea. Taifa lolote lililo bora linaanzia kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ndio inajenga jamii na jamii ndio inajenga taifa. Kwa hiyo taifa lote lililo bora linatokea kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji maombi na maombezi, piga namba hizi au nipigie baada ya kipindi au tuma ujumbe mfupi.